Mwa mji. Yaani Tabora na Azam FC makazi yao hayana tofauti. Yeah.
Ushindi wa bao 3-0. Mmefanikiwa kurudi kileleni, alama 43 hivi sasa, michezo 16 chini ya mpinzani wenu Young Africans ambaye jana aliongoza ligi kuu soka Tanzania bara.
Kwanza saizi watakuwa wanatematema tu. Tumempa ujauzito mwingine, anayetematema ni mwingine. Saizi wanafokafoka, wanatematema, wanalalama, hakuna namna. Watabaki kuwa wa pili, sisi tutabaki kuwa wa kwanza. Yeah. Ndio vitu ambavyo vipo hivyo. Mchezo mzuri, wachezaji nafikiri umeona utofauti eh? Si umeona utofauti ule wa quality?
Tofauti gani wa quality ya nani na nani?
Tabora wana wachezaji wazuri sana. Lakini Simba wana wachezaji bora. Kuna mchezaji mzuri na mchezaji bora. Kwa hiyo Tabora wana wachezaji wazuri wa kubato na timu zingine ndogo ndogo, lakini sio kwa Simba. Yeah.
Kamdomo kilimponza Christina Mwagala.
Kamdomo. Nilimwambia yule mwanadada, nilimwambia nafikiri mapema tu.
Tulifanya interview mimi na wewe.
Si tulifanya mimi na wewe? Nilikwambiaje mwanadada anataka kwenda mjini, lakini mjini hawezi kupelekwa na Azam, hawezi kupelekwa na Utopolo, hawezi kupelekwa na Namungo, zaidi ya mnyama. Na mnyama kukupeleka mjini sio rahisi kama unavyofikiria. Unaelewa? Yani mnyama alimfunga goli moja Bravo. Bravo alienda mjini. Kwa sababu mnyama amemfunga goli moja Bravo. Bravo alienda mjini. Watu wote walikuwa wanaichukulia poa poa Bravo, lakini baada ya Simba kumfunga goli moja Taifa, wakaona kumbe Bravo mwanamume. Kwa hiyo Mwagala ameumwaga sana akitarajia kwamba Simba ni chui, Simba ni paka, kumbe Simba ni Simba tu, mfalme wa mbuga.
Tabora United ilipaswa kupewa heshima hiyo ambayo ilikuwa inazungumziwa wiki nzima, mechi hii ya Simba dhidi ya Tabora United.
Kwanza tumewachoka, tulijua wana asali, kumbe wana tomato.
Tabora yake nini?
Tomato. Tulijua wana asali, kumbe wana tomato. Hawana maajabu kiukweli. Tabora ni watoto wadogo, walikuwa wamejileta leta tu. Na ili ni bahati yao, tulikuwa tunawapa kipigo takatifu. Si unaelewa? Yaani Tabora leo ilikuwa 5 halali yake, lakini kwa sababu tumepata 3 inamtosha hizo.
Wanasema refari kutokea pale Mbeya Chunya ni familia, kwamba anajulikana ni mwekundu wa Swazi Simba. Pengine quality ama uwezo wa refari mchezo wa leo kwako imekufurahisha kiasi gani? Japokuwa Tabora United wao
Ngoja kidogo mama watoto, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, nimekaliwa kooni mama watoto.
Tabora United wao wakufurahishwa na maamuzi ya refari.
Tabora? Yaani kwamba mwamuzi amechezesha tofauti.
Wanasema alikuwa familia.
Wewe kama mwandishi una mashaka na goli gani? Ili mimi sasa nikuchambulie.
Wanasema ile penalti ya Elie Mpanzu akufanyiwa contract ndani ya boxi.
Wewe umeonaje kwa mfano, nianzie kwako wewe. Wewe unaonaje, ni penalty au ni magumashi? Sio penalty.
Kwa maamuzi ya refari lazima tukubali ni penalty.
Achana na kwa maamuzi ya refari. Kwa ubongo wako, kwa mibongo yako mitatu iliyokuwa ndani ya kichwa chako. Ubongo wa mbele, ubongo wa nyuma na ubongo wa katikati. Uunganishe ubongo wako. Wewe umeonaje, ni penalty?
Tuheshimu maamuzi ya refari.
Kwamba ni penalty.
Ndio.
Ni penalty halali.
Tuheshimu maamuzi ya refari.
Waambie wanahabari wenzako ni penalty isiyokuwa na mashaka. Elie Mpanzu, huyu mtu ni hatari sana na zile penalty zitatoka sana. Sababu kwanza ana uwezo binafsi wa kuficha mali. Sasa kama mchezaji ana uwezo wa kuficha mali, iwe nje ya penalty box, iwe ndani ya penalty box, manake wewe ukitaka kuchukua mali lazima ufanye madhambi. Ndio kilichotokea leo. Amechukua, anawageuza, anatani, anataka kujiwekea vizuri, apige kwamba kuna beki ambaye sio mstaarabu anatoka anafanya madhambi. Alitakiwa tu amwache Mpanzu afunge. Lakini kama unafanya madhambi manake pigo huru la penalty.
Ushindi wa Simba leo hii, Elie Mpanzu amechangia kwa kiasi gani kwa upande wako wewe, performance ambayo ameionyesha leo hii?
Elie Mpanzu kwa 80%, kwa sababu goli la kwanza nafikiri unaona alichokuwa amekifanya. Pre assist anaitwa Leonel Ateba.
Kwa leo
Ateba naye ni mtu ambaye mwenye uwezo mkubwa sana, mwenye uelewa mkubwa sana kwa aina ya hawa mabeki ambao wa kibongobongo. Ateba atascore sana. Kwa sababu angalia ule mpira ambavyo unakuja, Ateba anatani, ana kidogo anamwacha tu mtu hivi, alafu ana dribble mali, anafunga. Huyu sio mchezaji wa daraja hili. Umeelewa eh? Kwa hivyo Elie Mpanzu kwa mechi ya leo ni 80% ya matokeo mchango wake.
Ahadi za Tabora United unaweza ukasema kwamba zimewatokea puani, na ahadi nyingi ambazo timu zikikutana na Simba huwa anawekewa ahadi nono sana, lakini mwisho wa siku huwa haambulii chochote kile. Pengine hizi ahadi huenda zikawa zinaziponza hizi timu ndogo.
Waendelee kuweka ahadi, maana nasikia kufikia jioni hii kutoka milioni 50 ilifika milioni 100.
Yani kabla ya mechi.
Kabla ya mechi Tabora waliongezewa kutoka milioni 50 ilifika milioni 100. Hapa ndio kwenye utofauti wa mwamba wa Dar mmoja, yani mwamba wa Dar es Salaam ni mmoja, Simba mnyama. Sawa? Kwa sababu kuna timu ilicheza inayotoka Dar es Salaam, ahadi ya Tabora waliwekewa milioni 10. Kuna timu nyingine ilicheza kutoka Dar es Salaam, ahadi ya Tabora aliwekewa milioni 20. Umeelewa? Lakini kabla ya mechi milioni 50. Karibia kuanza kwa mechi milioni 100. Umeelewa? Sijui 20 inaingia mara 5 nafikiri kwenye milioni 100. Kwa hiyo huu ni utofauti wa madaraja ya timu za Tanzania. Ukiangalia Simba ina daraja la peke yake, na ndio maana timu pekee sasa hivi iliyobaki kwenye mashindano ya kimataifa ni Simba Sports.
Pointi moja bado ni ngumu sana kileleni mbele ya mpinzani wako Young Africans. Inadhihirisha kwamba msimu huu mbio za ubingwa bado ni ngumu.
Wewe unaamini pointi moja ni bado ni ngumu? Yaani mtu kashinda jana, leo karudi alipotoka, alafu anasema pointi moja ni ngumu.
Chochote
Pointi moja inakufanya uwe jeuri kwa namna yote kama nilivyo jeuri mimi hapa. Sijui unaelewa eh? Hii ni pointi moja.
moja.
Si walifurahi jana? Saizi nimekwambia wanatematema mate kama wajawazito.
Young Africans wanafanyaje?
Kafungwa Tabora, uto wanatema mate kila kona ya mtaa. Sijui unaelewa? Oh, Tabora wajinga, Tabora washenzi. Kama ulikuwa unamweza si ungemfunga wewe mwenyewe.
Wanasema Tabora alikutana na Young Africans ambayo ilipoteana. Si Young Africans ile.
Ilipoteana. Kwa hiyo Yanga ikifungwa imepoteana. Ikishinda imerudi. Kwa hiyo tuamini kwamba kamfunga jana Kibonde yule karudi. Si ndio mnavyotuaminisha waandishi? Kwamba Yanga kamfunga Kagera Sugar na unataka kushuka daraja karudi, si ndio hivyo? Akifungwa na Tabora kwa maana kwamba kapoteana. Akifungwa na USM Alger kapoteana. Sasa atamfunga nani wa maana ili arudi? Hana wa maana basi atamfunga. Si unaelewa? Labda wasubiri kwamba hawa waamuzi wafanya madudu warudishwe labda kwenye ligi. Lakini kwa saizi ninavyoona TFF ilivyokuwa serious, hawezi kurudisha waamuzi kama akina Kayoko. Hawa washazikwa kwenye mpira wa Tanzania.
Mwamuzi wa leo amekufurahisha kwa kiasi gani?
Amenifurahisha kwa sababu alikuwa anatenda haki.
Mwamuzi wa leo?
Kwa dakika 90 zote ametenda haki, amenifurahisha.
Wanaosema ni familia.
Wanaosema ni familia, angetoa penalti zaidi ya moja. Sawa eh?
Ya Kapombe ilistahili kuwa penalti.
Sijui umeiona, umesema wewe. Umeona eh? Yaani maana yake hii ndio ubaya ubwela. Hata wewe umeiona ya Kapombe ilistahili kuwa penalti. Kwa hiyo mwamuzi kaeka mfukoni. Tusemeje? Mtoto yake nepi tu. Tabora hana maajabu yoyote kwa Simba. Nilikuambia.
Neno moja kwa Christina Mwagala tumalizie mjadala wetu.
Mwagala, yani mimi naye wakili msomi nimpeleke Mwagala mjini. Umeona sasa eh? Mwagala saizi atakuwa tu anagaragara. Hana jambo lolote ambalo atakuja kuongea. Aandae mdahalo kwenye vyombo vya habari, akawaambie Simba tumewashindwa. Mwaka jana wametufunga nje ndani, mwaka huu wametufunga nje ndani. Tena sio chini ya goli 3. Kaja Dar es Salaam nikampa ngoma 3. Tumeenda kwao nimempa ngoma 3. Kwa hiyo saa hizi Mwagala kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kuiheshimu tu Simba. Hakuna namna yoyote ambayo atafanya kwamba kubishana na Simba. Hana hiyo jeuri. Mwagala ameumwaga, amemwagalua, amemwagika. Amheshimu tu Ahmed Ally.
Shukrani wakili.
Asante sana.